Rais alipozuia kusafirisha ule mchanga, kuna wachimbaji ambao sisi ni wadogo kabisa, ni wachimbaji wadogo wadogo kabisa, tumepata athari kubwa katika migodi yetu kule, tumeshasimamisha. Ina maana ajira kwa wachimbaji wetu imeshapotea, sisi wenyewe tumeshafilisika, na makontena yetu mengine yapo yalikuwa yanasafirishwa, tulianza kuyamobilize toka mwezi wa 11 mwaka jana, yalikuwa bado hajapata kusafirishwa, yalikuwa bado yapo kwenye magodauni ya Mkuba. Kwa hiyo na yenyewe yamezuiliwa, hayawezi kusafiri. Kwa hiyo tuna athari kubwa. Mheshimiwa Rais aelewe kwamba pamoja na kwamba wakubwa wamezuiliwa, lakini kuna ambao ni wadogo kabisa ambao tulikuwa tunahangaika na vile vile ile tamko lake limetuathiri.
Wizara ya Madini wanaongea tu hizi habari kwamba waweke mitambo, lakini ukiwauliza kwamba wakuonyeshe sehemu ambayo ina deposit ya kutosha ya haya madini hauwezi kupata. Tumechimba Singida kule Ibaga, tumechimba Kinusi, huyu mwenzangu anachimba Mpwapwa. Ni pockets, hizi pockets ndogo ndogo ambazo zinakuwa na madini ya kopa. Kwa hiyo sasa tunapozuiliwa kusafirisha haya mawe, tunajumuishwa na wale wengine wakubwa, kwetu ni athari kubwa sana. Na mimi sidhani kwamba hili zuio Mheshimiwa Rais alikuwa anatulenga sisi wachimbaji wadogo wadogo. Hapana, hili lilikuwa linalenga watu wakubwa, lakini kulingana na watendaji wa serikali wametuingiza na sisi. Mitaji yetu ni midogo, tunakopa hela benki, umeona, tunasomesha watoto kwa mwezi unaweza kupeleka kontena 5 4 5 4 kama kopa. Huyu nickel ndio ameanza hivi karibuni, na nickel haijawa na soko. Mwekezaji hawezi kumuita mwekezaji kutoka Ulaya akaja hapa bila kumuonyesha unampelekea kiasi gani kwa kila mwaka, ndio anashawishika anakuja kuwekeza nchini. Wakubwa wasikie kwamba katika hili kuna wamachinga. Sisi ni wamachinga katika sekta ya madini. Sisi ni wamachinga katika sekta ya madini kama walivyo wamachinga wa Kariakoo. Mheshimiwa Rais amesema kwamba hawa waundieni miundombinu rafiki wafanye biashara. Ndio sisi.
Mheshimiwa Rais alisema kuto kusafirisha michanga, lakini wenye kazi zao kwenye maofisi ya wizara wakazungumza concentrate. Concentrate ina maana kwamba ni mchanga ambao umeshapitia kwenye kiwanda ukaongezwa thamani yake ndio ukatoka huko. Kwa hiyo kile ndicho kitu tulichokuwa tunakifanya sisi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi baada ya zuio lile kutokea ilibidi tukae kimya tutulie. Wafanyakazi wako wamekaa wanangoja mishahara, kwa jinsi gani kazi wanaoifanya, watu njaa inawauma na sisi tunashindwa kuendelea na kazi kwa kujua kwamba tukichimba hii tutamuuzia nani kama na rais ameshatamka. Kwa hiyo malalamiko yetu haya yatamfanya Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa ujumla iweze kujua kabisa kwamba kuna watu imewaumiza. Hatulalamiki sana, lakini katika kulalamika kwetu ndio hicho kwamba ametuumiza kwa upande mwingine, kwa sababu sisi tulikuwa tunachimba kopa, hatuko kwenye dhahabu, na hata ukiangalia ile kitu ambayo inapatikanika katika hiyo kopa yenyewe asilimia ndogo sana, na hakuna kuweza kusema kuna dhahabu humo ndani.
Kwa ujumla kitaalamu, haya madini hayana element inahusiana na dhahabu. Sasa tutapokuwa tunazuiliwa kuuza na wakati tuna leseni, na ninachosikitika ni kwamba muda si mrefu nimetoka kulipia leseni sio chini ya milioni 14 na kitu hivi. Ninachoomba ni kwamba tunamuomba rais atutizame kwa jicho la huruma. Sisi ni jamii ya Kimachinga, hatuna uwezo wa kuchimba na kuweka kiwanda vya kusmelt hivi haya madini tunayoyachimba. Tunamuomba sana sana Mheshimiwa Rais atusaidie kufuta agizo hili ili tuweze kuendelea kufanya uchimbaji. Tuna familia wanasoma, kuna vijana ambao tunafanya nao kazi wana familia, na sisi biashara hii uzuri wake ni kwamba buyers wengi wanakuja hapa hapa. Sisi pesa hatuzitoi nje. Buyer anakuja hapa hapa ananunua, tunaweka kwenye mabenki. Kwa hiyo pesa zetu zote zinakuwa humu ndani ya nchi. Kwa kutumia nyinyi tumeomba mtusaidie. Kwa sababu tukisema tumtafute rais inaweza kuchukua hata mwaka tusimpate kwa sababu ya kazi zake nyingi.
Tukisema tumtafute waziri ni vile vile. Kwa kutumia nyinyi, tunaamini kwamba Mheshimiwa Rais atatusikia haraka na atatusaidia kwa swala letu hili. Atuonee huruma sisi wachimbaji wadogo wadogo ili tuendelee na kazi zetu.